Yes, of course, mimi ni karibu yangu na Nasir Khalfan tupige na story namna ambavyo anaona sakata linaloendelea kuhusiana na dabi ya Kariakoo, lakini pia presha kubwa kwenye shirikisho la soka la Tanzania TFF kuhusiana na kauli za rais wa shirikisho hilo Wallace Karia, lakini pia presha nyingine kutoka kwa wanachama wa Young Africans kusema kwamba hawachezi mchezo wa dabi ya Kariakoo. Lakini upande wa Simba wao wako tayari muda wowote kucheza. Lakini jingine ni kuhusiana na uwanja ambao unaenda kuzinduliwa leo Airtel pale mkoani Singida, ambapo ni uwanja wa Singida, watacheza mchezo wao dhidi ya Young Africans, mechi ya ndugu wawili hao. Story za ndani zinasema huenda uwanja akaachiwa mwananchi. Tuko naye hapa Nasir. Nasir, asalamu alaykum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Salama kwema kabisa.
Alhamdulillah, vipi nawe?
Anamshukuru Mungu.
Alhamdulillah.
Tunaona pilika pilika zinaendelea.
Ehe, umenishtua uliposema uwanja aachiwe mwananchi, anaachiwaje sasa?
Sasa wale si familia.
Ah, kwa yani uwanja wa Singida aachiwe mwananchi.
Kwa sababu mwenye timu ya Singida si ndio mwenye timu ya Young Africans.
Acha masiara wa.
Ndio hivyo, ndio story zinasemekana hivyo.
Ah, yani kwamba anayemiliki Singida anamiliki na Yanga pia. No, kweli.
Kwa kuna uwezekano kama wanapopeana wachezaji wakapewa Singida.
Wakapewa na uwanja. Ah, isee kweli kali.
Kwanza imekufurahisha kwa namna gani, na unaona mpira wetu unakuwa kwa namna gani ukiona Singida wana uwanja wao kama vile ikiwa bado Simba na Yanga wana struggle kwenye kumiliki viwanja vyao?
Ah, kwanza sio lazima kwa timu yoyote kuwa na uwanja, lakini nafikiri inapokuja timu kama hivi na kumiliki uwanja kwa taifa inakuwa advantage kwa ajili tuna uhaba wa viwanja ambavyo vyenye kujitosheleza. Nafikiri issue inaweza isiwe tu uwanja, lakini mazingira ya uwanja wenyewe kwa ujumla. Hata Ihefu aliwahi kuwa na uwanja, lakini ni uwanja ambao ulikuwa uwanja fulani hivi wa kimtindo tu wa kuchezea mechi za ligi nini, lakini ulikuwa hauwezi kuhodhi michuano ya CAF. Lakini kama huu wa Singida utakuwa ni uwanja wenye viwango vya kuhodhi michuano ya CAF, manake watakuwa wameisaidia hata serikali kiaina fulani. Manake unaona tuna tournament za CHAN hapa zimeshindwa kufanyika kwa ajili hatuna viwanja vya kujitosheleza. Ukiachana na CHAN kuna AFCON ipo mbele yetu, tunahitaji viwanja ambavyo vyenye ngazi ambayo inahitajika. Kwa hiyo kama watakuwa wametengeneza uwanja ambao wenye uwezo wa kuhodhi hata michuano ya CAF, watakuwa wametusaidia sisi kama taifa kuwa na kiwanja chengine ambacho kipo kwenye hizo level. Nafikiri kibongobongo hapa tuna uwanja wa Taifa, tuna Chamanzi, then tuna Zanzibar kule Amani. Ni viwanja vitatu, sio? Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo tuna uhaba wa kuwa na vile viwanja ambavyo wanasema vimejitosheleza. Kwa hiyo kama watakuwa wametengeneza kiwanja cha viwango hicho, maanake watakuwa wametusaidia Watanzania kupata kiwanja chengine ambacho kipo kwenye level zinazohitajika.
Kulikuwa na haja ya kucheza mechi kirafiki na Young Africans.
Mbona haina tatizo. Kama wao, unajua kwanza hata nini mahusiano mazuri baina ya club na club sio kitu kibaya, na mpira upo kwa ajili ya kutuunganisha. Kwa na mpira ni connection. Kuna baadhi ya club unajua kabisa hizi ni club ambazo zinafanya sana biashara, ni club ambazo zinaelewana. Yaani napata tabu kukumbuka mfano wa haraka haraka, lakini kunakuwa tu kuna mahusiano fulani kwamba club fulani na club fulani zina mahusiano ama zinatengeneza partnership. Si hata sisi hapa tushasikia sijui Yanga ametengeneza partnership na Sevilla, sijui mara CSKA Moscow tuliambiwa. Ni partnership ambazo zipo kwa ajili ya kujenga zaidi, labda nyinyi mtakuwa mna develop wachezaji alafu watakuwa wanapata nafasi za kwenda kutrain kule. Kwa hivyo ndo mpira ulivyo. Kwa njia tu hii ya kupata mechi za kirafiki na kama hivyo au mahusiano ambayo yapo kwenye njia ambayo ni nzuri, sioni kama ni kitu kibaya. Sema inaweza ikaja ikawa kitu kibaya, labda ikaja urafiki huo ukatumika kwenye njia ambayo ni mbaya, labda ya kupanga matokeo au ya kufanya vitu hiyo haikubaliki. Lakini kwenye njia ya kufanya tu mambo ya kimpira yakaenda, sidhani kama kuna ubaya wowote timu kuwa na urafiki.
Kwa story tulisikia kwamba uwanja wa Singida GSM Mo Dewji ni sehemu ya mchango wa kuchangia uwanja ule kutengenezwa, lakini wao tukiwatizama kwenye timu ambazo wanazomiliki wana struggle, nasikia huyu yuko huku, yuko huku. Kuna namna yote unaweza kuwashauri?
Unajua ni mipango. Yaani huwezi kujua Singida wamewapa mipango gani hao hadi kwenda kusaidia kukamilisha hilo swala. Alafu huku kuna mazingira ya namna gani? Mfano hawa kina Dewji na GSM, yani unajua huwezi tu ukatoa pesa alafu uwekezaji wa kitu kama kiwanja sio uwekezaji wa jambo la muda mfupi, ni jambo la muda mrefu. Kwa lazima ujue una pesa zako unaziweka yani kwa msingi wa namna gani. Kwa na alafu hizi Simba na Yanga sidhani kama hawana uwezo wa kutengeneza viwanja. Sema bado sitaki kusema kuwa serious. Kwa mfano Yanga kila siku wanatupa sehemu ambayo wamefikia, sijui mara walituambia kuna mainjinia, sijui wanasubiri kama hapa mara ya mwisho walituambia wanasubiri sijui muundombinu gani upite pale ili sijui ule mkondo wa maji sijui nini ili waanze ujenzi wao.
Jangwani, rudi benki, daraja,
Kwa hiyo kila kitu wao wanatuambia kwamba keep on point, sema ndo wanasubiri huo mchakato upite pale alafu waendelee. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba wao wamekwama. Lakini kwa Simba kule ndo kama inaonekana kama wamekosa mipango, yani kila siku wanakuja na hili alafu uelewi kwamba limefikia wapi. So kwa mfano Yanga wanakuambia kwamba sijui wamesha hivi, yani unaelewa kwamba wapi walipofikia. Lakini kwa Simba mara tuliambiwa watu watoe bukubuku, hatujaelewa zile bukubuku zimeenda wapi.
za kuzungusha ukuta,
Zile buku ilikuwa kuzungusha ukuta na akazungusha.
kuzungusha ukuta.
Basi vizuri kama ni hivyo, lakini mimi bahati mbaya ndo nilikosa mwendelezo wa hiyo issue, lakini kuanzia pale sasa mpaka hapa kufikia hatujasikia chengine chochote, lakini sidhani kama ni club ambazo haziwezi kubadilisha kufanya hivyo vitu. Sema inawezekana tu wamekosa ile mipango ambayo ni serious ya kamilisha hayo malengo yao.
Nasri, kuna mchezo mkubwa wa timu zetu mbili. Timu ya taifa tunacheza dhidi ya Morocco, lakini pia kuna mchezo mwingine Simba dhidi ya Al Masry. Lakini stori hizo zote zimefunikwa na jambo la Young Africans. Kwanza ni sawa viongozi wa Yanga kuongeza pressure kwenye shirikisho kupitia wanachama wao kuanza kusema kwamba wachezi, tunasikia leo Dodoma, kesho Mwanza, kesho kutwa Dar es Salaam, tena vikao vinafanyika makao makuu. Maana yake mpaka watu wanafanya vikao makao makuu, maana yake uongozi umeridhia wale wafanye vikao na ajenda zao pia wamezipitisha. Vitu vyote hivi vinavyofanyika Young Africans kwa afya mpira wetu.
Unajua Yanga ni klabu ya wanachama. Japokuwa bado uongozi ndo unapawa zaidi kuwaongoza wanachama wao, lakini kwenye eneo ambalo ni la haki huwezi ukawazuia wanachama kwa kiasi hicho. Na saa nyingine hizi club ndo zimekuwa na huo utamaduni, hata kwenye mambo ambayo sio sahihi wanatumia watu wao kufikisha ujumbe wao. Sasa kwa Yanga kwa hicho wanachokifanya, kwanza sidhani kama wamekosea, kwa ajili wao wapo kwenye haki, wanatafuta haki yao. Kwa hiyo wameona, sisemi kama kuwatumia, labda kama wanachama wenyewe maanake ni sehemu ya club, labda na wao wamejipanga, wameona watoe sauti zao. Mimi sioni kama kuna tatizo lolote la wao kufanya hivyo, kuendelea tu kukumbushana wabaki kwenye msimamo wao na kuendelea kukumbusha mamlaka kwamba msimamo wao ni huo. Mimi sioni kama kuna tatizo lolote.
Kugomea mechi.
Sioni pia kama kuna tatizo lolote kwa kugomea mechi.
Sasa tunampataje bingwa ikiwa mmoja hataki kucheza mechi?
Tunampataje bingwa kama mmoja hataki kucheza mechi? Unajua hili swala bali kiukweli issue imekuwa ngumu. Na imekuwa ngumu na ni kwa ajili jinsi ambavyo bodi walivyolihandle ili jambo kuanzia chini kabisa, lakini halikutakiwa kufika hapa. Sasa unajua kuna mambo mengine ambayo yamekaa kisheria sana, na tuliwasikia Yanga mpango wao ni kutaka kwenda CAS huko, na CAS ndio mamlaka ambayo inasuluhisha masuala ya kimpira ambayo labda nyinyi mmeyashindwa kuyasuluhisha wenyewe. Kwa wao watakavyosikiliza ile kesi watajua kwamba labda kwa hii kesi ilivyoenda ili tukio zima lilivyoenda kwamba stahiki yake labda inatakiwa labda huyu apewe alama 3 ama huyu labda mechi irudiwe, lakini huyu na huyu awajibishwe, yani ama Young Africans alipwe fidia ya maandalizi yake, lakini mechi ichezwe pale pale. Kwa hiyo ni inahitaji watu ambao wenye uelewa wa kisheria wa haya mambo wa kuchimba na kujua kwamba kwa kosa hili kosa hili inabidi hapa kitendeke hichi na hichi. Sasa bahati mbaya mimi kisheria sipo mzuri kiasi hicho wa kujua kwamba hichi na hichi, lakini tu mimi kitu ambacho kwa haraka haraka naweza kujua ni kwamba Yanga wamekosewa, na hata hivyo wanavyosema wao hawachezi mechi, labda ni katika kushindikiza kwamba hili jambo lisipite hivi hivi. Kama wao wamekosewa na wamekosewa kwenye ishu kubwa, basi watu wawajibishwe, yani kwamba wao wakilegea yani wale ambao wapo kwenye bodi wanaweza wakaachwa vile vile, yani ikaja ikatokea hapa kama hakijatokea kitu, mechi nyingine ikarudiwa, alafu mambo yakawa kama ilivyokuwa awali. Si kama walivyosema yuko 2021 si mechi ilighairishwa alafu ikaja ikachezwa, hukusikia mtu yoyote amewajibishwa. Kwa hiyo nafikiri Yanga inawezekana wamelishikia bango ili swala kutaka labda kama kufikisha ujumbe fulani, ama kwa watu wale ambao wamekosea basi wachukuliwe hatua fulani. Kwa hiyo inawezekana kuna kitu Yanga wakawa wanakitafuta kwenye hili sakata. Sasa mimi ndo sijui kama kweli serious wanataka alama 3 za mezani ama wanataka kuna baadhi ya watu wajibishwe. Maana wamesema kwamba wanataka pia hiyo bodi yote ivunjwe ya ligi. Kwa hiyo sijajua haswa ni kipi ambacho wanaweza wakakipata, lakini nafikiri kuna vitu pia wanataka vichukuliwe hatua zaidi ya hizo alama 3 ambazo zinatajwa.
Nasri, Yanga wameenda kasi kwa taarifa ambazo zipo, lakini wanaendaje kasi ikiwa bodi haijatoa tamko ama haijatoa jambo maalum kwamba bwana hivi na hivi na hivi? Wao wanaenda kasi, wanaenda kupeleka nakala gani ya kuthibitisha kwamba wao walikuwa na haki au wao walikuwa hawana haki?
Sasa hapo ndo mimi sijui. Hapo tungempata mtu fulani ambaye amebobea kwenye masuala kama haya kwenye mpira, ambaye anajua kudeal na masuala ya kasa, ndo angetusaidia. Lakini si ndo tunavyosikia ndo hivyo kwamba lazima uwe na hiyo nakala ya majibu kwanza ambao umejibiwa kwenye chama chako, alafu ndo uende kule ukaendeleze hiyo kesi. Lakini haiwezekani ukaruka tu huku usifuate utaratibu wote huku alafu ukarukia kule, sio? Kwa sasa kwani Yanga nao wamesema wazi kwamba tayari wameshaenda kasi ama wana mpango wa kwenda?
Ndio hizo story ambazo
Story washaenda. Sasa huwezi kujua pia, unajua haya maswala nayo inawezekana hayapo kama tunavyoyafikiria, labda kuna engo zingine ambazo sasa hizo ndio tuachie, ndio nikwambia labda tungepata mtu ambaye amebobea sana kwenye hizo issue, labda angeweza kusaidia.
Kumvaa rais wa shirikisho ni sawa, kwa sababu ni mkubwa wa nchi na tunasikia wanasema mkubwa wa mpira wetu atoke mbele aombe radhi. Wao ndo wanachokitaka, Karia atoke mbele aombe radhi. Ni sawa kumwajibisha kiongozi wa juu kwenye mpira wetu?
Unajua Karia akajitakia mwenyewe. Mimi nitakwambia kitu kimoja, na kwa mtu yote ambaye anataka kuelewa ataelewa. Hii mechi ya Yanga na Simba imeghairishwa toka tarehe 8, sio? Ile kuanzia tarehe 8 ile wiki nzima mpaka inafika Ijumaa watu walikuwa wanajadili swala hili hili. Lakini ulisikia kipindi kile kuanzia tarehe 8 labda mpaka tarehe 15 hivi, kuna ama 14, kuna mtu yoyote alikuwa anataja jina la Karia? Hamna mtu ambaye alikuwa anamtaja Karia, hakuna mtu ambaye alikuwa anamtaja Karia kama sehemu ya tatizo. Kwa ajili wanajua kwamba wenye mamlaka wa kuliendesha lile jambo ilikuwa ni bodi ya ligi, na ndio maana hata Yanga walivyotoa barua yao walitaka bodi ya ligi iwajibishwe. Na hata mashabiki wa Yanga walikuwa wanalaumu wa bodi ya ligi ya wakina Mguto, sijui Kasongo. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anataja jina la Karia. Na yani ni kama alikuwa hayupo kabisa. Yani hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anataja. Na watu siku hizi ni waelewa, walikuwa wanajua kwamba waliofanya ile shughuli ni bodi ya ligi, kina Almas na kina Mguto. Kwa hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anataja jina la Karia.
Lakini sasa Karia yeye mwenyewe kaenda kuyazua haya. Nafikiri yale maneno yake ambayo aliyatoa kwenda kwa viongozi wa Young Africans ndo yaloenda kuwatifua mashabiki wa Yanga. Ile kauli ya kusema kwamba kama mnataka hawa bodi ya ligi wajiuzulu, kwani nyinyi mpo salama? Sasa ile ni kauli ambayo kiukweli hata mimi nilikuwa siielewi. Issue ni viongozi wa Yanga kuwa salama ama issue ni kwamba wale bodi ya ligi
Wana makosa waadibishwe.
wachukue, yani au ni makosa yani waajibishwe kutokana na makosa yake. Kwa ile ndio ilienda kuharibu hali ya hewa kwa Karia. We ni president na tunajua kwamba ile kesi tayari tushaambiwa kwamba ipo bodi ya ligi, na bodi ya ligi ni professionals, wana wanasheria wao, wana nini. Kwa hiyo kitu ambacho kipo kinatakiwa kitatuliwe kikanuni, kipo kwa watu ambao wenye professionalism zao. Kwa nini usikiache huko huko, wewe unaenda kukitolea ufafanuzi wa hovyo kiasi kile, kusema kwamba kama nyinyi mna makosa basi kwa nini mnataka waji nini, sijui kama mnataka wajiuzulu, kwani nyinyi mko salama. Sasa ile ndio ilienda kumtibulia Karia, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anamtaja Karia kabla yeye mwenyewe hajajiingiza kwenye huu mgogoro. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo ameenda kulitafuta ile. Na kusema kweli kakosea. Kakosea kutokana sio tunasema yani kama juzi mimi nilifanya kosa na likapita, wewe huna haki ya tena kurudia lile kosa kwa ajili mimi juzi nilifanya. Alafu wewe ukija ukikamatwa eti useme mbona yule kafanya hizo ajenda. Kwa hiyo yeye anajua kwa ajili alishawahi kuhusika kwenye hiyo mitikasi, sio? Kuna ajenda ambazo aliwahi kuzipitisha kwenye media za Bongo, kwa hiyo ana huo ushahidi wa moja kwa moja. Kwa hiyo hadi yeye kasema vile, mimi siwezi kusema ndio ama hapana. Lakini hadi yeye kasema vile, labda yeye alishawahi kuwa sehemu ya ajenda fulani na alishawahi kupitisha labda huku ajenda. Kwa hiyo anajua kwamba hizi media za Bongo zipo kimichongo, yani kwamba ukiwa na ajenda yako unaweza ukaipitisha kwa ajili yeye labda alishawahi kuwa sehemu ya hiyo. Na huko Tanga alipo labda hajaona vitu kama vya namna hiyo. Kwa hiyo inawezekana yeye alishawahi kupitisha ajenda zake na ndio maana akajua kwamba media za Bongo zipo kiajenda. Lakini kwangu mimi ambaye sijawahi kuwa kwenye ajenda yoyote, siwezi kusema kwamba huku kuna ajenda ama hakuna ajenda.
Nasri, Simba wamekaa kimya kama hawapo nchi hii.
Wafanya nini sasa wakati wao ndo wa kwanza kuanza kulizua hili? Kwa hiyo yani wao wamesababisha vita, alafu wamekaa pembeni wanaangalia hao wengine wanavyopambana, lakini wao ndo walioanza kulizua hili.
Kwa Simba wanatakiwa pia kuwa sehemu ya adhabu ya kuadabishwa kwa kilichotokea.
Sasa unajua mi pia hapo sijui, unajua kwa mfano hizi sijui ajibishwa nini, sijui ya adhabu au ni masuala ya kisheria sana ambayo mimi sijui, lakini tu ile kwa mbali naweza nikwambia kwamba huyu kuna kosa alifanya, huyu kuna kosa alifanya. Kwa mfano Simba inawezekana kuna kosa ambalo alifanya ile kutoa ile statement kwamba hatuchezi, na inawezekana pia kisheria isiwe kosa vile vile, wanasheria wanaweza katolea ufafanuzi zaidi. Lakini sasa kile kitendo cha Simba kusema achezi, alafu bodi ya ligi kwenda kughairisha ile mechi, manake bodi washamkingia kifua Simba. Aliyefanya mechi isichezwa sio Simba tena, ni bodi ya ligi. Tuliona kilichotokea Misri hapa kwa Al Ahly na Zamalek. Ahly alitoa taarifa mapema kwamba sitacheza hii mechi, lakini wanaosimamia mpira wa Misri hawakusema kwamba mechi haitachezwa, waliendelea kusema kwamba mechi ipo pale pale. Umefika muda wa mechi, tumeona marefari wameenda pale, makamisa Zamalek wameenda pale, Ahly hajatokea pale. Tunaweza kusema kwamba mkosa ni Al Ahly, muda wa mechi umefika, taratibu zote zimefuatwa, lakini yeye hajatokea. Lakini huku Simba ametoa statement yake, bodi ya ligi wameenda kulivaa ile. Kwa hiyo kilichotokea ni kama bodi ya ligi wameenda kuwakingia, ni kwamba walikuwa wanajitahadhari kwamba Simba ashasema hachezi, alafu sisi tukiendelea kukomaa kwamba mechi ipo, alafu Simba asipotokea kweli adhabu yake ni nini? Ni Simba kukatwa alama 15. Je, wao wanaweza kufanya hivyo? Labda akaona hapa itakuwa pagumu sasa tena tukate Simba alama 15 na Yanga apewe alama 3. Wakaona kama labda hiyo kwao inaweza ikawa ni issue ngumu, kwao wakaamua kujiwahi, labda walimalize ili swala wasifikie huko. Sasa unaona jinsi ambavyo limekaa ili swala lenyewe limekaa trick sana, yani inabidi Awe mtu ambaye anajua yani exactly haya mambo yanaendeshwa vipi, ana experience zake. Lakini kwa mimi huku kutolea ufafanuzi sana naweza tu nikatolea hivi juu juu, lakini kuingia deep kabisa bado inakuwa ngumu.
Kwa hiyo Simba wamefanikiwa.
Ndo hatuwezi kujua, lakini kwa kiasi kikubwa Simba inawezekana wao wamewini, unajua. Kwa ajili Simba siku ile ni kama alitoa mgomo ule kwamba mimi sifanyi hivi, alafu wenye mamlaka nao wakasupport ule mgomo. Kwa hiyo ni kama ule ugomvi wa Simba ulinunuliwa na wenye mamlaka. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa Simba amepata mtu ambaye alimkingia kifua. Kwa hiyo hadi hapa tunaona kwamba Simba kwa kiasi kikubwa amewini. Yani yes, hivi sasa huwezi tena kusema kwamba Simba aligomea mechi. Yes, Simba ni kama alitishia tu kwamba mimi sitatokea, lakini wenye mamlaka wakaghairisha mchezo. Lakini Simba ili yawe amegomea kabisa, na tunavyoona mara nyingi inavyokuwa ni hadi muda wa mechi unafika alafu timu haipelekwi pale uwanjani, lakini muda wa mechi haukufika, watu wenye mamlaka wakaghairisha ile. Kwa hiyo sasa ndo na unajua pia kwa mfano kwenye ile barua ambayo tuliambiwa ni ya bodi ambayo ilienda kwa Yanga, ambayo bodi tena walikuja kuikana. Na ni kitu ambacho chengine ni cha kitoto sana kwenye huu mpira.
Walisema sisi hatujapeleka barua yoyote.
Na wakati kwa sisi kwa vyanzo vya ile barua ilipotoka tunajua kabisa kwamba ni kweli ile ilitoka kwa bodi. Lakini wao kwa ajili wameona mule kuna vitu wamevichanganya changanya, ikabidi waikane ile barua. Kitu ambacho sasa labda inaweza labda ikaenda hadi kwenye rushwa, kwamba labda hata kughairishwa kwenye ile mechi labda kulikuwa kuna masuala ya kirushwa.
Mambo ya rushwa, usalama, nini.
Maana hatuoni nini yoyote, sababu yoyote ilikuwa inafanya ile mechi ighairishwe. Kwa hiyo wenye mamlaka waendelee kufanya uchunguzi wao, labda kuna rushwa zilitembea alafu ukaja ukatokea uamuzi fulani kwamba mechi haijachezwa tena, lakini tukija tu kwa hivi kawaida hatuoni sababu yoyote. Na hilo swala la rushwa sijalitunga mimi. Si walisema wenyewe kuna viashiria vya rushwa ambavyo bado havijathibitishwa.
Statement. Viashiria vya rushwa na usalama.
Sasa ndo na mimi hapa kila nikifikiria hivyo viashiria vya rushwa hapa vinakuja kwenye engo gani? Sioni, labda ni hivyo kwamba si ile mechi si ilivunjwa bila kanuni.
Labda timu imenunua mwingine
Yaani kwamba kuvunjwa kwa ile mechi hakukuwa halali. Labda ndo watu walinunua hiyo kuvunjwa kwa mechi ambapo sio halali. Manake isipofuatwa sheria, manake inawezekana kuna njia ambayo ni kinyume, yani watu wameipitia.
sio sahihi.
Kwa hiyo mimi tu katika kujifikiria siku ile tulipoambiwa kwamba kuna masuala ya kirushwa na inawezekana kwenye engo kama hiyo kaa kuna rushwa. Kwa hiyo kama wao bodi walivyokuwa walivyopeleka ama wenye mamlaka walivyopeleka hizo kwamba
Taarifa ya kirushwa, usalama.
kwamba wasiwasi wao wa rushwa, na mimi ndo nasema pia wasiwasi wangu wa rushwa, labda kuvunjika kwa ile mechi, labda kuna rushwa labda ilitumika. Kwa hiyo ni wasiwasi wangu, lakini sijasema kwamba rushwa imetumika. Kwa hiyo wenye mamlaka kama wanaweza kufanya tafiti zao wafanye pia, kama kuvunjwa kwa ile mechi, je, kweli kulivunjwa kihaki kihivi hivi ama kuna rushwa pia zilitembea?
Simba wana mchezo dhidi ya Al Masry na ndio maana watajua na mchezo wao tarehe 1, ingawa ratiba kama inawabana hivi, wanacheza tarehe 27, wanaenda kucheza tarehe 1. Tarehe 27 wanacheza na Big Man, mchezo Big Man sijui wanaitwa.
Big man.
Mchezo wa CRDB, alafu tarehe 2 wanaenda kucheza dhidi. Ratiba yao imebana, ndio maana hawataki kuingia kwenye mgogoro. Kwa haraka haraka, mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry, unadhani ni mpinzani sahihi na Simba anaingia kama giant ama anaenda kwa Al Masry kama underdog?
Mi kwanza sidhani kwa masuala ya Giant ama underdog yakawa yana mata sana. Mi kitu ambacho naamini kwamba Simba wana timu imara ambayo inaweza ikacompete na timu kama Al Masry, na Al Masry pia wana timu imara ambayo inaweza ikatoa ushindani kwa Simba. Na wewe angalia timu za Misri zikija hapa, mara nyingi Misri hawana timu ambazo ni nyepesi nyepesi, timu zao zinakuwa ni ngumu sana. Na angalia hata baadhi ya mechi zao wanazocheza na magiant wa Misri, mechi zao zinakuwa ngumu sana. Juzi tu hapa walitoka kucheza na Pyramids, Mechi ikamalizika kwa 0-0. Kwa hiyo bado ni mechi ngumu kwa pande zote mbili, na sifikiri kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza kusema yeye ni giant sana zaidi ya mwenzake. Kwa hiyo sema mi bado nina imani na Simba kwamba kama wanaweza kufanya kitu, na siamini kama ni Fadlu tu, lakini naamini inawezekana Simba wana bench la ufundi ambalo ni pana sana, ambalo linawasaidia kufanya research zao na kujua namna gani ya kukabiliana na wapinzani wao. Simba kwenye hizi mechi za Confederation kwenye group stage zote walikuwa wanabadilika badilika kutokana na mpinzani. Kimbinu walikuwa wanabadilika badilika, na mara nyingi wao ndio ambao walikuwa wanafanikiwa kwenye kimbinu zaidi walikuwa wanafanikiwa wao. Kwa bado naona ni miongoni mwa timu ambazo inawezekana kwenye bench lao kwenye hii michuano ya Confederation Simba wakawa wamejipanga zaidi, wanajua namna gani ya kumkabili mpinzani hadi mpinzani, na bench lao la ufundi linafanya hiyo kazi vizuri sana, wachezaji wao wanatekeleza hizo mbinu za bench lao la ufundi vizuri sana. Kwa kiasi fulani mimi na imani fulani ya kuona kama Simba msimu huu anawezekana wakawa na nafasi ya kuvuka zaidi ya robo fainali ambayo wamekuwa wanaishia miaka yote.
Kwa upande wa kuanzia ugenini inaweza kuwa ni advantage ama wanaweza ikarudia kile kilichotokea dhidi ya Kaizer Chiefs.
Kwangu mimi hakuna advantage ya kuanzia ugenini ama nyumbani. Vyote naona sawa. Na mpira unajua, kwa mfano kwenye hizi knockout stage za home and away, namna gani ambavyo una deal na michezo yote miwili. Hata ambao wanaosema unaua mechi kwenye mchezo wa kwanza, of course kuna mazingira ya kuiweka mechi kwenye mazingira magumu, lakini sifikiri kama kuna uwezekano wa kuua mechi kwenye mechi ya mkondo wa kwanza. Kwa mfano mechi ya away unaweza kusema kwamba Simba ana hiyo advantage kwamba ataenda kucheza kule alafu atajiulizia nyumbani kwamba ikitokea kule anafungwa ama na nini, atajiulizia nyumbani kwamba advantage yake ni ya kumalizia hapa nyumbani. Lakini vipi Simba akienda kule akipigwa 3-0 au 4-0? Si ni matokeo ambayo yanapunguza hata ile hali ya kujiamini, yanapunguza hata morali ya timu. Unahisi kwamba hii kwa kipigo tulichochukua away hapa nyumbani na hawa watu wanavyocheza mazingira yashakuwa magumu. Kwa hiyo sio issue ya unaanzia wapi na kumalizia wapi. Simba alishawahi kucheza na Jwaneng wakawapiga 2-0 kwao, wakaja huku matokeo yakabadilika. Kwa hiyo sio issue ya unaanzia wapi unamalizia wapi, ni issue ya kujua namna gani unaweza kudeal na hizi mechi zote mbili kwa uwezo wa namna gani. Mfano Simba anaweza akaenda labda hata Misri akapata labda sare ya goli 1-1, 2-2. Inawezekana akawa hajapata ushindi ugenini ama hajapata nini, lakini akaja hapa nyumbani akapata sare ya 0-0, away goals zikampeleka. Kwa saa nyingine ni namna tu ya kujua kudeal vizuri na hii michezo yote miwili, lakini sidhani kama kuna advantage ya wazi sana ya kuanzia ugenini na kuja kumalizia nyumbani.
Sasa tumalize la mwisho, timu yetu ya taifa tunacheza na Morocco, unaiona nafasi yetu ya kutafuta tiketi ya kucheza kombe la dunia?
Ya moja kwa moja ya kumaliza kama kinara wa group, kusema kweli sioni. Morocco tayari wana alama 12, 6 na 6. Wana nusu ya alama tulizokuwepo nazo sisi. Yaani alama zetu sisi uzipige mara mbili ili tufikie kwao. Then tunaenda kucheza hii mechi, wao ndo hapo nyumbani. Kwa kiasi kikubwa hapo unajua ambaye yupo kwenye nafasi ya kuchukua hizo alama tatu ni Morocco. Kwa hiyo inawezekana Morocco akafika hadi alama 15. Sisi tuna 6. Kwa hiyo nafasi ya kwanza tayari ishakuwa ngumu. Sema ndo kuna huo uwezekano wa kuipambania nafasi ya pili, ambapo tofauti yetu sisi na Zambia, Zambia tumewazidi alama 3, wao wana alama 3, sisi tuna 6. Alafu kuna Niger ambao tumefanana nao alama pale 6 pia. Kwa hiyo kuna uwezekano wa sisi kugombania nafasi ya pili kwenye group letu. Ikitokea walau tumeipata hiyo nafasi ya pili, kuna playoff siku hizi. World Cup imeongezwa timu, sio? Kwa hata washiriki ambao watatoka Afrika ni wengi, hawatoki tena watano. Kwa hata kwa wale wa pili wa pili kuna nafasi ya kucheza best loser. Kwa uwezekano wa kumaliza nafasi ya pili kwenye group letu na uona. Mfano Niger tumechukua alama 3 tukiwa Niger akiwa nyumbani, mechi yake licha kwamba alipeleka Morocco, lakini Zambia pia tulichukua alama 3 kwenye ardhi yake ya nyumbani. Kwa hiyo Hawa tutamalizana nao vipi wakija hapa Dar es Salaam? Na miongoni mwa matatizo ya national team yetu ni mechi ambazo wanacheza nyumbani. Yaani ugenini anaweza akampiga Niger kama hivyo, akampiga Zambia, alafu akija hapa, wakija nyumbani anaweza kushangaa matokeo tofauti. Kwa hiyo nafikiri tukiweza kubalance hilo, hawa ambao tuliwapiga makwao Niger pamoja na Zambia, tukiwapiga hapa Dar es Salaam, inawezekana walau tukafika hata kwenye hayo mabest loser hayo, alafu tukaangalia tunakutana na nani, labda inaweza ikatokea nafasi.
Shukrani.
Shukrani.